School librarian, welcome.
School driver.
School procurement officer. Secretary.
Security.
Team Basa.
Walimu, wanafunzi wapendwa, hamjambo, hamjambo tena. Mimi ni mama, mimi ni mzazi, pia nawaongelesha. Mkuwe na furaha kwangu. Habari zenu wazazi? Mko wazima? Mnajua sisi wazazi ndio tunajenga boma, ama si hivyo? Munisaidie tujenge hii shule. Muangalie vile niko, msione mavazi, angalia uso. Mimi ni mama mkongwe hapa. Nawaomba wazazi, unaona mtoto akilia amechapwa, ama si hivyo? Watoto wetu walilia na nyinyi ndio mkasikia wamechapwa, si hivyo?
Teacher of mathematics and business studies, senior teacher in charge of academics, also the head of school 4. Thank you.
I'm Caroline Msungu Mabele. I teach mathematics and business studies, senior teacher in charge of administration. You are most welcome.
Deputy Principal in charge of academics. I teach history and CRE, and assistant chief examiner in history and government paper 1.
A teacher of mathematics, the deputy principal administration, with your permission, sir, kwamba kwa niaba ya shule nzima hasa walimu, kwamba mtuwie radhi na mtusamehe kwamba labda tuliwatenda vibaya mwaka huu, baada ya ile mkasa ambao tulipata hapa shuleni. Ningeomba kwamba mkitusamehe tutaanza kukua, tutaanza kugrow. Please forgive us. Thank you very much.
Joseph Mlongo Wafula, mwalimu wa hesabu na physics, na kwa sasa ni mwalimu mkuu wa shule. Jukumu langu kubwa kwa wazazi wetu, wanafunzi wetu na management ya shule ni kuhakikisha ya kwamba ile maamuzi, miradi ambayo imekubaliwa, mikakati ambayo imewekwa ili kuhakikisha ubora wa shule ninaendeleza. Kazi yangu ni rahisi kwa sababu nimepata walimu walio bora, walimu ambao wanapenda shule kwa hakika, na naongea kutoka kwa moyo wangu. Nimekuwa katika shule mingi na ninajua walimu wa Friends Bokoli wanapenda shule yao, kwa sababu tangu nikuje hapa walinishika mkono, wamenielekeza na wananielekeza kwa mambo yaliyo bora peke yake. Hakuna mwalimu ambaye amewahi kuja katika ofisi yangu na akanielekeza ama kunishauri kinyume na maadili ya shule. Na nataka niseme tu ya kwamba kwa muda huu ambao tumekuwa na mkutano hapa, yale ambayo tumeongea, tukitoka hapa tafadhali tutayaweka maanani yale ambayo tumeongea, kwa sababu tumesikia yote ambayo mumeongea, na tunataka tushikane mkono kila mara kwa mara tukikuita uje hapa, tafadhali tunaomba ya kwamba uitike ule mwito ili tuondoe utofu wa nidhamu katika wanafunzi wetu, tuongeze bidii katika kila jambo ambalo tunafanya darasani ili matokeo yetu yawe bora. Kumbuka lengo letu ni kupata 7.5, na tukitaka 7.5 lazima tufanye mambo ambayo yanaelekeana na 7.5. Tusiseme tunataka 7.5 ila hali matendo yetu yanaelekea katika 5.7. Tafadhali, hilo tu ndio ombi langu kwa nyinyi wote. Kwa hivyo, kwa sababu ya muda tunataka tukimaliza, na naomba wale ambao wanashughulika na mambo ya maanguli, tafadhali wazazi waanze kupata chakula, na nitasimama hapa, sitaondoka ili ratiba iweze kutembea vizuri. Na kwa muda huu ningependa tafadhali nimkaribishe mwenyekiti wa chairperson aseme kwa ufupi mbele ya mgeni wetu wa heshima, Madam Barasa, ili baadaye tumkaribishe yule ambaye anawakilisha wale wanafunzi wa kitambo. Bwana Evans, natumai mtakuwa tayari.
Sijasema chochote, ningependa yule outgoing PA chair aje anene kidogo.
Wazazi, wanafunzi, na wasalimu hamjambo.
Nataka kusema asante kwa mwalimu mkuu kupanga mkutano wa leo, na pia ni asante kwa sababu tumekuja pamoja kama familia, tujenge nyumba yetu hii, tuweke katika nafasi iliyo nzuri. Ombi tu ni kwamba mahali kuna marekebisho turekebishe katika hali ya utulivu, na Mungu naye atasimama nasi. Otherwise, asanteni kwa kuja kwenu.
Our form fours wanaenda kufanya vizuri. I have that faith. Kwa hivyo wacha tuendelee kuwaombea. Ningependa kusema hivi kwa ajili ya wazazi, kwa niaba ya wazazi. Wazazi tushikane mikono. Tunajua ya kwamba tumepitia machungu. I was among them. Nilikuwa na ile uchungu sana, lakini hatuwezi endelea kuweka uchungu kabisa. Kwa sababu ya watoto wetu, tushikane mikono wazazi, tusaidie watoto wetu. This is a big school, jinsi vile niliwaambia the first time. Na tukishikana mikono tunaweza support our principal to finish his mandate, at least shule ionekane vizuri. Mkienda around mtaona kuna vitu vingi vimetendeka hapa, na tukiendelea kumsupport shule itaendelea kuwa vizuri, na itaendelea kuwa smart. Na wazazi pia ningependa kuwaambia kwamba mtoto anapokuja nyumbani, kuna wale wanapata exams kwa Zeraki. Hakikisha kama hauna, piga simu mapema, at least mtoto afanye kitu. Usiwache mtoto arelax tu pale. Unajua ukija hapa kwa hii shule wako very busy, wanafanya mitihani, wanafanya mambo mbalimbali. Kwa hivyo akija nyumbani, mtie moyo, mtie moyo kabisa ya kusoma, na uhakikishe akirudi shule ako na rim paper na pesa ambazo zinahitajika, na Mungu wa mbinguni atawasaidia. Mimi kama pia ambaye nimechaguliwa, ninawapenda sana wazazi wa hii shule, na najua ya kwamba tukifanya kazi pamoja na katika maombi, shule itaenda mbele, shule haitakuwa na shida yoyote, shule itaperform vizuri, na Mungu ataachilia neema na kibali katika maisha yetu. Na kwa yote, walimu wetu tunawapenda kama wazazi. Shikeni watoto wetu mkono kwa mkono, at least mkwe busy na wao, wapatieni mitihani, wasirelax. At least hata wakienda nyumbani, kama leo tunaenda nao nyumbani, wapatieni mitihani, nasi tutawapatia nafasi ya kuendelea kusoma. Hatuta relax na wao. Na tunaona mambo mazuri yanatendeka hapa, na tunaona the future life of our students itakuwa nzuri sana. Si Mungu awabariki sana. Asanteni.
My name is Evan Soita China. I am the Secretary General for the Bokoli Alumni Association. I am here, I've been sent by our patron, who is Dr. Mukhisa Kituyi, and our chairperson or president, who is called Trenk Wanyonyi. Ningependa niongee Kiswahili kidogo. Wazazi, nimesikia mmeongea maneno mingi, na kama mwanafunzi ambaye nilikuwa nalala kwa ile dome ya Mandela from 2004 to 2008, I can feel you kwa sababu mi nakumbuka my guardian alikuwa analeta hapa kuni ndio niweze kusoma, na nimeweza sikia assurances from the new principal, and as the association, as the alumni, we are going to stand with him. We are going to work together. We are going to support the talent we've seen here. We were here last year. We supported the school with games kits. The association has other plans for the school. We are here committed to make sure that our younger brothers get opportunities that some of us have had to get. Na kwa sababu nimetumwa na mkubwa, si lazima nisome statement yake. Mnikubali nisome, alafu ndio maybe nitaongea neno moja, sitamaliza muda. School Bokoli community. As the president of the Bokoli Alumni Society, it is my honor to address you through our honorable secretary, who is me. We, the Bokoli Alumni Society, are privileged to be part of this important occasion. Our commitment to Friends School Bokoli remains unwavering, and we are dedicated to collaborating with the school management, students, and parents to elevate our alma mater.
To a first choice institution within our region. I am pleased to express our full support to our new principal, Mr. Joseph Mulongo, who joined the school earlier this term. The Alumni Society stands ready to provide him with all the necessary assistance as we partner to transform Bokoli into a center of both academic and athletic excellence. We are particularly enthused by the school's recent designation as a sport academy by the government of Kenya, a development that promises exciting opportunities for our students. Looking ahead, I am delighted to announce that we will be hosting our annual Alumni Day at the end of September 2024, of which all of you are welcome. We warmly invite all stakeholders to join us and provide the invaluable support for this event, which aims to further strengthen the bonds within the Bokoli community. The Bokoli Alumni Society firmly believes in the potential of our school and its students. Together we can build upon our rich heritage and pave way for an even brighter future. Thank you for your attention. We look forward for continued collaboration in nurturing the future generation of our leaders at Friends School Bokoli. Asante sana. Kwa maisha tunahitaji kuwa na watu ambao wako mbele yetu, watu ambao tunalingana na wale ambao wako chini yetu, ambao sio chini yetu, ambao wanakuja, they are growing. Under our patronage, we have a program and we have already involved the principal in our group, whereby those people who have passed here, wale ambao wamepitia hapa na wameweza kufanikiwa kimaisha, watakuja wapee ndugu zetu wadogo hope and encouragement so that they can pursue their education. Hatutakuja tu kuongea. Nimesikia mambo ya domo wakati tulikuwa hapa last year, tulitembea huko and many people made promises. We started from the gate. There is a project that is coming up that the alumni inaenda kusaidia kujaribu kujenga hiyo gate. Simtupigie makofi kidogo. Singependa mpige makofi alafu tuache kufanya. Hiyo ndio maana ya kwamba tunaomba ya kwamba pia nyinyi mkaribishe wengine. Niliona mzazi mwingine pia hapa alikuwa mwanafunzi hapa. Tunawakaribisha mjoin hiyo group yetu. Hakuna malipo, malipo ni shilingi 200. Alafu sisi tunajiandaa, tunafanya mikakati ambayo tutaweza kuweka Bokoli iwe kama alumni zingine. For example, mmesikia alumni wa Alliance, si ndio? You hear when there is an issue and how they come up. We are not afraid to copy from them. We are not afraid to copy from Kamusinga. We have interacted with them and we are willing and we are praying that together we can. Nawashukuru sana, sitawachosha na maneno. Mungu awabariki. Mimi ni mtoto wenu ambaye anaitwa Evans Soita China. Thank
Ningependa kupea hii nafasi sponsor, ingawaje alikuwa ameongea hapo awali, ili aweze kuwa on record.
Our chief guest, wazazi, walimu, wanafunzi, hamjambo? Kwa majina kama mlivyoambiwa, naitwa Ambassador Jack Tumwa. Bwana Soita, mimi ni alumni wa hapa. Nimeacha nje my MCA ambaye ni hii ni kijana yangu karibu. Mimi ni alumni wa hapa, na hii dormitory ambaye ilichomwa was my class. Nilienda form 1, standard 1 hapo mwaka wa 1951, nikaenda standard 2 hapo mwaka wa 1952. Tulikuwa standard 1 wanasomea hapa, standard 2 wanasomea hapa, na vile vile ilikuwa kanisa. Nataka kutoa shukrani kwa Kwa my presiding clerk wa Bokoli.
And let this be a very clear sign to our members of education. Naona mheshimiwa yuko hapa, hata wewe chukua hiyo mambo. Yule aliyetoka hapa na pesa ya wazazi, tafadhali bwana MCA, tafadhali representatives wa education wahakikishe kwamba noti ndururu itatoka hapa, irudi hapa, iende ifanye kazi ambayo ilipaliwa kufanya, sio? That is what will give these parents strength. That is what will empower them in the future. Bwana principal, ukisema tunataka pesa, watakuja haraka wakusaidie. Lakini pesa ikipotea, ikiingia inapotea, hiyo haiwezekani. Accountability. Jameni, accountability sio ya school peke yake. Nimezungumza na wale wanaosimamia kanisa hapa, nikasema if we call ourselves sponsors, we have to demonstrate our strength as sponsors. And my PC, I think we are also going to talk to the Minister of Education to ensure that the church is properly represented here so that we don't discover it so late like we did this time. It is true to when this school banned, I was here. We went round, and when I saw what was in, the director of education said, now do we close the school? Tukaita wanafunzi hapa, tukasikizana, take leave and let's see what next. Tukubali makosa yamefanyika. Tukubali, we have to go forward. And going forward will require you parents, the teachers, the students to organize where we are going to go. The alumni, although I was not, I'm a little older than you people, but when you get them to come around, I'll be happy. I'm sure Mheshimiwa Kawa na tutatuletea wengine tusaidiane kuendesha hii school. Let's have the strength of rebuilding this school. We can do it. It can be done. You don't bring your children here kukaa, kulala. Unataka next time they come waendelee, waendelee, mtoto akuletee kategori nyumbani, sio? Wazazi mnataka hivyo? Wanafunzi si mnataka mlete zile madegrees kubwa kubwa kwa wazazi? Na mnasaidia Bokoli yetu. The three, most of the teachers including the headmaster, nilipoingia kwa ofisi yake leo asubuhi, and it was my first time, what did I tell you? I told you I can see a change. Wazazi, mnakubali there is light at the end of the tunnel? Mtasaidiana na walimu kuendesha hii school shule mbele. Let's all work together. Someone says this is what we have here. This is where we have our children. Let's do whatever we can tukisaidiana na mwalimu, and I'm sure on the part of the sponsors, we are going to be a little more responsible than we are. I want to assure you that those who have been sleeping here, they will not see Bokoli again. That is assurance from me, and tutasaidiana na MCA na PC kuhakikisha kwamba wale wanakuja hapa ni wale wanakuja kusaidiana na principal kuendesha shule yetu mbele. Kwa hayo machache, naomba na nikirudia, tusaidie tutoe hii shule mahali ambapo iko, tuiendeshe mbele. Asante kwa kunisikiza.
The institution, those are the Friends Church. Na walimu wenzangu na wazazi na wanafunzi, Bwana asifiwe. Nataka nione wazazi. Hii ndio najua ni Mungu mwenye asifiwe, sivyo? Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka wazazi tuimbe hii wimbo tuone.
Yote yawezekana. Yote yawezekana. Unajua vile nimeketi hapa nikaona wazazi mmekuja kwa wingi. Mjipigie makofi. Kusema ukweli, for the years I've been in this Bokoli, nimevunja rekodi. Wazazi have never come like this, and it's a long overdue. For several years, we've not been having an AGM here. So this is a sign that parents, you have an interest in this institution. Mimi kwa majina naitwa Mr. Luketero Augustine Kundu. I'm the Executive Secretary of KUPPET Bungoma County. In this institution, niko na bibi yangu, sijui ako wapi. Anafunza hapa. Mama Kundu ako wapi? Ameenda huko, sivyo? My wife teaches here. She's the CEO patron and she's in charge of guiding and counseling. Na nilisema akae hapa so that we can see better improvement in this institution in terms of performance. Sisi kama walimu, and me, I stay around because of my family. My dream has been to ensure that Bokoli performs to the expectation of the Ministry of Education, parents, and even the jirani wa hii shule. Wazazi, nataka niseme ya kwamba it has been a very disappointing. But I'm seeing the light in the tunnel. Nimeona mwangaza. Besides being the executive secretary of KUPPET Bungoma County, Esomukweka, I'm part and parcel of this church. Na hii kanisa, vile tulipata our pastor, tuliamua tena ya kwamba the church iingie ndani sana yaombea wanafunzi na shule yetu. And that is what has been doing. As if that was not enough, we've been looking for a good administrator in the form of principal to come and transform this institution. Vile huyo mwalimu mwingine ameenda, tumeongea huyo principal. Sitaki kuongea juu yake, lakini there was pressure for us to get another principal who has got an interest of this institution. Vile alienda, kanisa walinichukua, tukaenda Kakamega, tukasema who should come and replace him. We said we must bring somebody who has been here, who understands the roots of this institution. And out of the headmasters wenye walikuwa nje, tukaona Mr. Mlongo was once here and should come back and do something good for this institution. Tukasema that is not enough. We must get people to support him in form of deputies. Tukasema tupate wapi? We said we must get deputies from the school that are performing. Tukaenda Kamusinga, tukapata wa deputy ako wapi? Mr. Barasa. Mr. Barasa ameenda huko. Tukatoa Barasa Kamusinga, he has come here as a deputy to give us support to our principal here. But based on the population of the students we have, tulisema we must have two deputies. Tukasema mwingine tupate wapi? Tukaenda somebody who was once in Lugulu Girls. With the experience of Lugulu Girls, tukamleta. Ama deputy wawili saa hizi tuko nao, mmoja was once in Lugulu, mwingine Kamusinga Girls, Kamusinga Boys. So umesikia hivyo?
We are doing that because we want the results to go up in our school here. Na mimi nafanya hivyo kwa sababu our account director Mr. Koros nilikuwa na yeye University of Nairobi. Tulikuwa tunasoma na yeye, angalau alikuwa mbele. So when I tell him something, he listens. And since mimi ni Mkweka, my dream is whereby the giant Bokoli High School must be on the map. As if that is not enough, hao walimu wenzangu wenye wameketi nyuma hivi, Bokoli we've been having very few teachers here. Lakini since huyu principal wetu amekuja, the number of teachers are going up. And I want to promise wazazi siku ya leo, by next year we shall not have any shortfall at over teachers in any subject. Piga makofi bwana, hizi makofi mtapiga mzuri. Sasa chenye mimi nataka niseme saa hizi colleagues, parents, pia mimi ni mzazi. What I want us is that vile tunasukuma na walimu wenzangu hawa, I just want you to have a change in attitude. Attitude is something small that can make a big difference. If we change the attitude and now believe in ourselves that Bokoli is going to perform in the way we've laid the foundation, then definitely that thing we are going to achieve what we are talking about. Nataka nyinyi wazazi, as we lay the foundation here in terms of performance, I want to encourage, tell the parents, change the attitude and pick the ideas we've borrowed from Kamusinga, the ideas we borrowed from Lugulu, to transform our institution in terms of performance. That's the only way. Mimi nataka niseme nishukuru sana. Mmekubali kumaliza hii building, hii structure. That's a very good idea. Lakini niko hapa na Mheshimiwa Kawa, who has been very supportive. Tuko na Mheshimiwa Dan, who has been very supportive. But I want to challenge Mheshimiwa Dan. Bokoli is the biggest shule kubwa kwa Webuye West. Amejenga makorofa kwa primary. We want Dan Wanyama kama mtu wake ako hapa. Amwambie Bokoli pia we want a big building kama yenye iko Chebosi Girls yenye alijenga huko. Ni ya CDF, sivyo? Kama anasema anapenda watu wa Bokoli, we do not want to see from the primary. We want to sit with the Alliance School of Bungoma West or Webuye West in form of Bokoli with store of buildings here. Storage buildings, sivyo? Sasa mkipata Dan mwenye kama mtu ameweka hapa, aambie Dan wazazi wanataka nini? Bokoli fanya namna gani? That's what we want. Wazazi tumalize hiyo na Dan akuja atujengee kitu kingine atumalizie kwa hii shule, sivyo? La mwisho, parents, hawa ni wanafunzi wetu, watoto wetu. Mbele yao, mbele yenu, they are seated here. Give them the word of encouragement. By giving the word of encouragement, be supportive. Hawa watoto saa zingine wana mix nao kwa kiwanja hapa, when I'm around. Na wengine ukiwauliza wanasema tangu nikuje kwa shule, my father or my mother has never come to see me. And that's your child. Na huyo ni mtoto wako. Mtoto akikosa sabuni anafikiria kuiba sabuni ya mwenzake. Kindly parents, come and support these kids.
Na wanafunzi, sisi tuko hapa kama wazazi na walimu. I want you to perform. You promised that you are going to give us 7.5 form 4. Mimi nasema next term I'll come to a form 4 class, eh? Nihakikishe ya kwamba kila mtu amekula mandazi yangu. Sasa kwa mzuri. Na walimu wenzangu, sitaki kupiga siasa sana nipite hapo, lakini mambo ya pesa yenye wameongea, umesikia hiyo pesa? Umesikia hiyo pesa? Pia mimi niko hapa ndafuatilia kwa ministry nione kama hiyo pesa yetu inarudi ama irudi. Na hiyo pesa lazima ifanye namna gani? Si ndivyo? Sasa I will work with the politicians, I will work with the board of management. Hata wakikaa nyuma kidogo, mimi nitakuwa mbele nihakikishe hiyo pesa imerudi. Na my colleague teachers, eh? Principal anampenda sana. Pia mimi nampenda sana. Tukifunga next term, the first lunch, good lunch ya 20,000 ndapatia baba yangu amletee. Itakuwa mzuri.
Mheshimiwa Kawa, kuja salamia watu wako.
Wazazi, nataka kusema asante siku ya leo kuitenga na mke kwa sababu ya mtoto ambaye Mungu alitupea. Nataka niseme tu asante na niseme karibu Bokoli Boys. Siku yoyote ambayo umefikiria unaweza tutembelea. Naamini principal ambaye ako saa hii, Mr. Mulongo, nilimjua kitambo sana, na vile nilisikia kwamba Mulongo ndiye anakuja ku take over hii shule, Madam Director ikafika na Lukuma mahali ya kwamba Mulongo hakuji, mliona yale nilifanya mpaka kwa county director nikasema sasa mara hii kama mchawahi shika mtu kwa sababu amefunga gate, mara hii niko tayari, because walikuwa wamefika mahali wanataka kuleta hivi hivi, nikasema haitawezekana mara hii. So nataka kusema tu ya kwamba madam, vile uko hapa na niliongea tukiwa kwa board, ni ya kwamba mpende msipende, yule muungwana alikula pesa ya hao wangwana wazazi wangu ambao wanajinyima kwa sababu ya mtoto, na mtu achukue tu pesa na anatembea mjana mjana, mnamkilia akienda mkiona, hiyo haitawezekana. Lazima pesa irudi. Na nilisema na wazazi kwa niaba yenu, unajua mimi si mtu naongea ongea maneno kwa matanga, niliongea tukiwa kwa board ni ya kwamba mtu kama mimi, kama nimepewa pesa ya allowance niende mkutano na sichaenda, huwa wananisurcharge. Nyinyi mlifanya namna gani taking over and handing over na mtu ili hali vitabu? Auditor wenyu huyu wa serikali wa kaunti kazi yake ni nini? Mbona hakuleta ripoti mapema ya kwamba huyu mtu msimwachilie? Tulikuwa na scholarships kutoka kwa kanisa letu la Marafiki. Hii scholarship ilikufia wapi? Hapa tulipata tu mtoto mmoja, huyu msichana wa Nambizi alienda kwa sababu ya scholarship ya Friends. Hii scholarship nyinyi kama yearly meeting ya Lukulu, hii scholarship ya watoto wetu kama shule zetu za Friends ilikufia wapi? Tukiongea ni siasa kwa makanisa, oh sijui nini, so tunashindwa. Nitaongea nini ambaye nataka wajua nikiongea mtajua kumbe kuna kitu inatakana ifanyike. Tafadhali hizo scholarships kuja kwa hao watoto wetu kama ilikuwa hapo awali. Mwisho, kwa sababu hii siku si yangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Dan Wanyama ambaye ako nje ya nchi mpaka karibu tarehe 8 hapo, nataka niseme Mheshimiwa, popote ulipo, nataka kusema asante. Kwa sababu nini? Wazazi, nataka msikie hii. Mheshimiwa Dan Wanyama, mbunge wa Webuye Magharibi, ametupea 150 million ya kujenga a sports center In Bokoli High School kuanzia mwaka huu. Nafikiri tenda imetangazwa, iko under procurement process. So end of this year najua wanaanza kujenga a sports center hapa worth 150 million. Hiyo hawezi mpiga makofi. Sponsors, mkiona hiyo nyumba ya mwalimu imeangushwa, msiseme sasa wamefanya namna gani. Wametengeneza hiyo, I mean, hiyo nyumba itahamishwa. Wenyewe wanaenda kutengenezea mwalimu wetu mkuu nyumba mahali, because hii yote inaenda kujengwa kufanyika hii maneno ya watoto wetu. So kwa hiyo mpaka mimi niseme asante kwa sababu ni rare kabisa. Na Sports Center Kenya mnajua ni ngapi. So tukipata moja hapa, nafikiri tutakuwa tumeanza sasa step ya kwenda mbele. So sitaki ninene mambo mengi, nataka niwakaribishe tuungane pamoja, na kwa wanafunzi wetu mnaenda kupumzika. Na ya kupumzika, sisi Waluhya mnajua tuko kwa mlongo saa hii. Mchukue akili zote mweke kwa mlongo na shika magari, msahau ya kwamba baada ya wiki 3 mnarudi hapa tena. And si mlongo huyu. Mwalimu kuja, simaanishi mwalimu mlongo huyu. Hiyo ni kuminya. So tafadhali, and also wa wazazi, minimize hii maneno ya disco matanga kwa watoto wetu. Kama mtu ameshaaga, amekufa, hata mpige muziki aina gani, hata ulie namna gani, huyo mtu ameshaenda. So tafadhali, hii maneno ya disco matanga imeharibu watoto wetu, na ni sisi, because if I'm bereaved, mimi ndio wakisema ya kwamba tafadhali mitambo isipike, mimi ndio nimefiwa, nasema hapana, waje wapike. Wajua sasa watoto wenye wanakuja pale ni watoto wa jirani, ni watoto wa mtu fulani, tunaharibu watoto. Kwa tafadhali nawaomba wazazi, watoto, hii maneno ya disco matanga, hii lazima niseme maneno ya disco matanga. Nimeimba lakini imeshindikana. So tafadhali nataka niwasihi ya kwamba tukitoka hapa tukae na watoto, tusemezane nao, akiongea msikize, umupee sikio anene yake, alafu wewe kama mzazi pia nao umupee yale ambayo unafikiria itaelekeza watoto wetu kwa msingi ulio bora.
Wazazi hamjambo. Mimi naitwa James Tsuma Ongulu, jinsi mlivyoambiwa, mimi ni Sub County Director of Education wenyu Webuye West. Nimekuja kuchelewa kidogo kwa sababu leo tumekuwa na functions 5 na kazi kwa ofisi na tuko watatu. Kwa hivyo tumekuwa na function Ngwelo, tumekuwa na function Lumonya na kwingine kwingi. Kwa hivyo tumekuja kuchelewa kidogo, lakini nilituma mdogo wangu Madam Donna, natumai amefanya kazi vizuri. Otherwise ni kuwasalimia tu, na mkubwa wetu pia County Director of Education Bungoma County pia amefika kutusalimia, Bwana Pius Ngoma. Ningependa kumkaribisha aje pia atusalimie.
Board of Management, all distinguished guests, our teachers, students. Good afternoon. Good afternoon. My name is Bintoris Ngoma Pius. Ngoma is the CD. I'm sorry for coming late. I was in Kakamega in the morning, but because of what we are talking with the principal, I felt I could be here. In fact, when I was leaving Kakamega, he told me that the last person was talking. But I told him that we'll try our level best. Will allow me to talk in English. And I thank all parents for your support. And the number that I've seen here is a sign that you love our school. And it is that love and care for our school that we'll be riding on to ensure that we get good performance in this school. We thank our teachers for so far we have gone in our academic performance, and we hope for more. We are in second term, we are closing now, and we hope when we come in third term, Will revert into academic works. And for our students, we are coming back to business, and where we are now, we are supposed to be better than that in terms of our performance. And our teachers are equal to the task, and we know that they are going to do their best. There are other issues that have come up. Remember last time we had a fire in our school, which interfered with learning. And I'm concerned, I've noted your concern about the 7,000 that the students paid, and the board knows how the money was used, and my office is on it. Money which was produced, which was given for repair of a dormitory, must be used for that purpose. And that one, don't be bothered about it. Mistake was done. We are following the board, and nothing will be left unturned. So we are sorry to the parents for the embarrassment that might have been caused to you by our board of management and the management at large. But I'm promising you that we will address the matter and that dormitory will be built. Again, I'm told that the parents have agreed that you are going to finish that building. Please, when you purpose do something, do it. Mkishakubaliana mnajenga, please muone mmefanya hivyo.
Napenda kusema kwamba hata kama tunafunga shule leo, wale watoto ambao wanatoka mbali ambao hawawezi wakaenda, tutabaki na wao hapa, alafu kisha tuwaachilie kesho asubuhi. Kwa hivyo kusiwe na wasiwasi. Tunashukuru Mungu ametupea hewa, hali ya hewa mzuri. Kwa hivyo mrelax, msiwe na wasiwasi. Wale wataweza kusafiri watasafiri, wale ambao hawataweza, wale wanatoka mbali, Mombasa, Kilifi, Kisii, na najua hawezi fika, tutalala na hao tuwa release asubuhi. Karibu Madam Donna.
God is good and all the time. Nataka kuchukua nafasi hii itifaki zote zikizingatiwa, wanafunzi wetu wa Bokoli Boys High School na kila mmoja ambaye Mungu ameweza kupatia neema ya uhai kufika mahali hapa. Nataka kushukuru Mungu because this is a very, very special occasion. Ni hatuwezi kuchukua kuona kwamba ni lazima au sisi ni wazuri zaidi, la, ni kwa ajili ya neema ya Mwenyezi Mungu na pia hewa nzuri ambayo ametupatia. Kama jinsi nilisema hapo mbeleni, mimi ni afisa wa elimu, naitwa Donna Machayo, pia ni mwalimu, na najua hapa niko na wazazi, niko pia na wanafunzi ambao nimefunza, na niko na wazazi ambao ni walikuwa wanafunzi wangu ambao ni wazazi kwa hii shule. Na tumezungumza sana kuelekezea wazazi wetu mambo mengi. Nataka nichukue dakika moja tu nizungumze na wanafunzi wetu, maana mimi ni mwalimu. Wanafunzi wa Bokoli Boys High School mpo? Mko vipi? Hata mi naona mkiwa poa, na si wote tunashukuru Mungu. So I'll speak to you in English. Thank you. For our students, everything else does not hold water except for the reason that you are here for a purpose. And I want to encourage you that Bokoli Boys is the best place for you to be. And if you have a purpose, then it is the duty of the teachers and your parents to help you achieve that which you desire in your heart. What is it that you desire? You desire to reach for the stars. The stars are there for you. You want to reach the sky? The sky is there for you.
You also want to reach the gate. The gate is there for you. The choice is yours. All said and done, you are the key to whatever you desire. Instead of thinking how hard our life is in Bokoli High School, I want you to think that despite this journey, you can still be a great person only if you focus. Is that clear? The journey is only hard for someone who has no aim, for someone who has no focus, for someone who does not know what they desire. That is why I posed the question, what is your desire? We as teachers encourage you to do your best. Best is the ultimatum. There is always better. Then after you get the better, you go for the best. And when you get the best, you can still do better of the best. Mnanipata? So I'm saying you always have to take that step. And I am with you from fours, with your 7.5, better, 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 best, the better. And you will achieve. So he did it. And the person next to you, like one speaker said here, the alumni ilisema mbele kuna mtu, nyuma kuna mtu. Hivi sasa wewe uko hapa, wewe ni wa katikati. Angalia yule wa mbele ambaye anakupa mawazo mazuri, na angalia kwamba kuna mtu nyuma yako ambayo anatarajia kwamba wewe ukiwa mbele ataweza kufika mbele zaidi. Am I clear? You are enough. No one should tell you hauwezi. You are enough. You are enough and you can do it. At your own pace, on your own lane. There are no two lanes. There is no traffic jam if you have a focus. There is no jam at your Nairobi Road, sijui Waiyaki imejaa. I am Paul Wekesa, this is my lane. Kwani Paul mwingine ametoka wapi hapo mbele? Ananikanyagia ama nyuma ananisukuma. You have your own lane and there is no jam on that lane. Just go. Toa mama mbele, toa baba, toa kuka, toa sijui grandmother, toa who, toa... You're just on your own. So keep the lane, and it is you who determines the pace that you're going to move on that lane. If you want to crawl, as long as you are crawling. If you want to run, as long as there is a step. If you want to move even with your knees, as long as you are taking a step, you will get there. Be encouraged.
Dr. Otula tunakupenda, Dr. Otula tunakupenda. Karibu sana hapa Bokoli, karibu sana hapa Bokoli. Watu wa Bokoli wanakupenda, watu wa Bokoli wanakupenda, walimu wetu wanakupenda, walimu wetu wanakupenda. Karibu sana hapa Bokoli, karibu Dr. Otula tunakupenda.
Wakuu wa idara ya elimu, wakuu wa bodi ya shule, walimu, wanafunzi, hamjambo? Vile mumeambiwa, mimi naitwa Joseph Otula Nyakinda, ni mhadhiri wa chuo kikuu, nafundisha hisabati tekelezi, na ninaona ni kama nitajaribu niongee kwa lugha ya Kiswahili. But I'm better in English. Eh? So nitachanganya. Hello. I'm happy to see all of you. Vile mmeambiwa, mimi ni mzazi, mimi ni mchungaji, mfanyibiashara, mwalimu, na nataka leo niongee kidogo kwa sababu maana ya AGM ni kukuja kusemezana. Halo. Kitinda mimba wangu ako third year katika chuo kikuu. Kwa hivyo nimepitia katika hali ya kuwa mzazi na nikakuwa naumwa na njaa. Hata kama wewe ni mchungaji, wewe ni mfanyibiashara, wewe ni mtoto ama mzee, Tumbo haitakuambia uongo. Ukikawia kupeana chakula, tumbo inaanza kunguruma. Hebu guza jirani yako mwambie ukweli. Haleluya. Na kwa hivyo siku ya leo naomba kila mmoja arudi katika ukweli wa nyumba yake, ukweli wa watoto wake, because at the end of the day I discovered that the education of our children is very personal. Personal. One time I went to Kabianga High School, nimeinvitiwa kama guest of honor. Na kuambia hiyo siku niliingia nikapelekwa kwa ofisi ya principal, nikakunywa chai na njugu na maandazi, nikasign visitors book, nikaongea na wanafunzi wakapiga makofi. Lakini wakati kijana wangu alifika form 4, kuna policy kwa hiyo shule, mtoto yeyote ambaye amescore D hafungui na wengine. Nataka unisikie. Wale wamepata D, watu wakifungua Monday wanafungua Wednesday. Sasa mimi Reverend, Doctor, Pastor, businessman, motivational speaker, nikapata mwaliko ya kwamba tunafungua tarehe fulani, lakini wewe ungoje kwanza, unakuja Wednesday. Mzazi nakwambia hii kitu ni personal. Nikaenda shule ingine, mzazi mmoja akasimama kwa AGM akasema, mimi sitalipa pesa ya ziada, sitaki walimu wafanye kazi ya ziada kwa mtoto wangu. Nikamwambia mzee, sema huna pesa, nitalipia huyo mtoto, kwa sababu unataka kuharibia mtoto. Kama daktari anapewa consultation fee, mwalimu ndio mnataka amke saa 8 bure. Wacha nirudi kwa hadithi yangu. Hiyo siku nilipoingia, yule aliye kwenye lango akaona gari langu na akaona gari hili, huyu sio mtu hivi hivi. Na siku nilikuwa nimevaa suti, kwa sababu mamake mtoto akasema, hey, huyu mtoto ametuaibisha leo, vaa hata t-shirt na kofia. Nikasema hapana, nitavaa suti. Nikavaa suti ya brown, kiatu ya brown, nikafunga tai iko na maua ya brown. Nikasema I want the young man to know he has changed, but I have not changed. I'm still doing my role as a father. Kuingia kwenye lango, jamaa akakuja akaniambia, excuse me sir, how are you? Fine, how may I help you? Nikasema kuna wazazi walialikwa leo. Aliniuliza swali ambalo sitasahau, wale wa D. Hebu guza mzazi muulize wale wa D. Hey! Wapendwa, niligundua ya kwamba jasho huwa haiitwi, inakuja peke yake. Nikasikia nimetoka jasho, nikasema ndio. Hakuongea na mimi tena, alinifanyia Kuangalia huko nikaona tent. Nikaona kila mzazi amesimama na mtoto wake, na mimi ninajulikana. Nilikuwa nimeenda huko kama motivational speaker na nilikuwa nimeenda huko kama preacher. Nimehubiri mara 3 huko kwa Christian Union, naombea wanafunzi na wahubiria. Lakini hiyo siku nilikuwa nani? Mzazi wa D. Hebu kama we ni mzazi, guza mzazi mwenzako, mwambie hiyo matokeo inakuja kwako. Halo, matokeo ya mtoto wako inakuja wapi? Kwako. Unaweza kulaumu Bokoli, lakini matokeo inakuja wapi? Kwako. Mimi mtoto wangu alikuwa national school na matokeo ya hiyo term ilikuwa nini? D+. Sasa tumesimama kwenye tent. Hey bwana. Naangalia naona wale walimu wako huko ni walimu nilifundisha wengine Maseno University, wengine Jaramogi University. Nikasema hii ni shida yangu, vile watu wa daktari hospitali hakuna aibu, si ndio? Unasema mahali unaumwa, si ndio? Hata nasa akikwambia teremsha longi unateremsha. Nakwambia hakuna aibu. Sasa mimi nikajikaza tu na suti hapo, na kijana analia kwa sababu amejua kumeharibika. Anajua dadi atarevise ile karate alijifunza Kakamega High School. Tukaenda. Kufika pale class teacher kaniambia, daktari, we are very sorry. This is a normal procedure. Nikasema you don't need to be sorry. Tell me what to do. Hey, mimi na mtoto wangu apate D, na mimi ni reverend doctor, na mimi ndio natembea shule nyingi, nimeenda mpaka Garissa, mpaka Maralal to talk to parents and students. Alafu sasa kwangu kimeumana. Hey, hey. Nikaongea na kijana, Nikaambia mwalimu, zamu ni yako. Mimi huongea sana, lakini usiku maneno yalipotea. Ambia mzazi maneno huwa yanapotea. Saa hii unaweza kusema we are not giving money again. Eh? We are not building again. We are not paying again. We are not coming again. Lakini wakati matokeo yataingia, hata sauti itakwenda. Daudi alifaulu mahali ndugu zake walishindwa. Halo? Sasa mimi hiyo siku ilibidi ninyenyekee. Hata sikutaka principal ajue niko around kwa sababu angeniambia, daktari, why didn't you come to the office? Nilijificha. Halo? Unajua kuna matokeo inaweza kufanya uanze kujificha. Halo? Ukiulizwa umedownload ati kuna shida ya network. Sio shida ya network. Hey, hello? Good results will speak. Matokeo mazuri huwa yanaongea. Unajua ukipata A, hata ndugu wako mdogo yule hana nguvu, akisukumwa kule kwa estate anaambia wengine, hey, unanisukuma kwa sababu ndugu yangu alipata A na wako alipata E. So tukaongea na walimu, nikauliza kijana, what can I do? Can I talk to the teachers? I pay them personally extra time wakusaidie. Akalia akaniambia, daddy, pressure kwa hii shule ni mingi. Form 4 unatoka sapa unaambiwa keep your books, physics paper 1. Unamaliza physics, mwalimu wa hesabu, I told you paper 2 can come anytime. So akasema ati pressure ilimshinda kidogo. The young man promised, na mimi I was in touch with the teachers. Unanielewa? The next exam kijana akarudi akapata C, kaenda C plus. Post mock ile mtihani ya mwisho akapata B plain. KCSE alipata B plus. Right now ako Kenyatta University anafanya BSc Real Estate Management, course ambayo alikuwa anataka. Lakini nakuambia ilikuwa ni jasho. Hello? Ladies and gentlemen, vitu vinaweza kukufanyikia kwa ajali. Yeah? Things can happen to you by accident. But I'm yet to meet one person who succeeded by accident. Ati mimi nilikuwa natembea tu kabla nifike Kimilili nikashtukia tu ajali imetokea, nimekuwa milionea. Hiyo hakuna. Anything good has a price. Na hapo tutaambiana ukweli. Vile daktari akikwambia uache kula nyama, halo, hata kama wewe ni mtu ulikula mboga sana ukiwa mdogo, unataka ukule nyama kama wewe ni mzee, daktari akikurudisha kwa mboga unasema hey, hey, ninarudi kwa mboga. Kwa nini? Kwa sababu ni nini? Ukweli. Hello? So, good things will never happen by accident. We must be intentional. Lazima tukusudie. Kila hadithi ya kufanikiwa, every success story is tied to one thing. Two people can be born in the same family, but they live different lives. Two people can go to the same school, but they live different lives. Earlier this year, nilienda kwa shule kwa AGM, nikaangalia results, nikapata mwanafunzi alikuwa na 276 marks. Alikuwa the top student in a day school with an A minus. Ikabidi niongee na huyo mzazi nimuulize ulifanya namna gani. Nikagundua huyo mzazi alikuwa na walimu kama chanda na pete. He would come to school every day. He was a fisherman. Akitengeneza pesa ya samaki kidogo analeta karo, anaongea na walimu. Ha? Saa ingine pia anakutana na mwalimu anamwambia mwalimu, leo kunywa soda, nilishika samaki wakubwa. The parent was involved, the student was involved. Mwanafunzi wa 276 marks akapata A minus, na unakuta mwingine ameenda national school with 410 amepata C plus. What is the difference? What is the difference? People live different lives hata wakiwa katika same conditions. And over time, I discovered there's only one thing that I discovered. It is about two things. Number one, the choices you make. Number two, action. If we don't act, we can talk here until cows come back home. Hakuna matokeo tutaona. Kwa hivyo mzazi, these personal results, there are few things ambao mimi nataka kupropose ya kwamba uangalie so that there is a good action plan. Number one, sense of responsibility and necessity.
Mzazi, mimi huenda sikupata nafasi, lakini nimepatia mtoto wangu nafasi. Halo? Na sitaki pesa zangu ziende wapi? Bure. Huwezi uza ng'ombe ulipe fish, halafu yule unalipia fees anapata result kama ya ng'ombe. No. You must follow up on your investment. Hata yule aliye na shamba iliyo na rotuba lazima aweke fence, si ndio? Lazima alime, si ndio? Lazima apande kwa majira na wakati mzuri. Tukifanya namna hiyo tutafaulu. So number one, there must be a sense of responsibility. Wewe kama mzazi unalipa karo kwa wakati. Mbona ulipe pesa kama mtoto ashatoka, na hizo pesa zilifaa kulipwa zisaidie mtoto katika kazi ya kila siku, mitihani ya kila siku na mambo mengi ya kila siku. So responsibility. Number two, very quickly, knowledge. Hakuna mtu mzuri duniani kama mtu ambaye anajua shida yake ama mtu anajua mahali anaenda. Hello? Ukijua mahali unaenda, utatembea kwa lami, lakini unafika mahali uache watu wanatembea kwa lami, wewe unaenda kwa rough road. Ukiulizwa unaenda wapi, unasema naenda wapi? Kwangu. Knowing where you are going means you can remove your shoes and cross a river because you know where you are going. Wazazi wa Bokoli nawasihi tafadhali, ikiwa tunajua yale ambayo tunataka kwa watoto wetu, tusahau yaliyopita na tulenge yajayo na tuamini Mungu, kwa sababu ukipeleka mtu hospitali na akufe, next time somebody is sick you take to the same hospital. Lakini kama ilikuwa ni negligence ya daktari, utakataa useme daktari fulani asifanye nini? Asione mgonjwa wangu. Kwa hivyo knowledge, do we know where we are going? What is our problem that we need to address as a parent and my son? Hello? Ikiwa una shida ya meno, huwezi enda kwa daktari ya masikio kwa sababu alienda ng'ambo. Hello? Na sisi kama wazazi, solution yetu iko katika hii tent. Kila mwalimu ako na taaluma na expertise katika eneo lake. Mwalimu anaweza kupropose, huyu mtoto ninaomba tufanye 1 2 3. Na nakuambia ukifanya vile mwalimu anasema na ufuatilie na kuhakikisha yale mlikubaliana yamefanyika, matokeo yatatokea. Halo? Jambo la tatu, kuchoka na hali yako. I discovered in life you cannot change what you are not tired of. Hello? Nakwambia mzee, kama hujachoka na kiatu na haijakuaibisha, huwezi nunua ingine. Hello? Students, listen to me, and I said here last time I was here, if you are not tired of that D, hakuna mtu atakusaidia. Hata uambiwe A ni mzuri, utasema si mimi nimezoea D. So let us get tired of where we are and say we want to change our school, we want to change the results, we want to change our classes. Hello? We can decide if we are tired of where we are. And I want to encourage the parents and even the Form 4s. Form 4s, eh? Form 4! Form 4, eh? Form 4! You don't share a DNA with last year's Form 4. So you have no business scoring what they scored. Si ndio? Kama walikataa kupata A, hiyo ni shauri ya nani? You can decide and say, we are tired of this kind of results. We want to mount better results. We want to come up with something more attractive for our lives. Hello? Comfort is the greatest enemy of success. Hello? Nilisikia mzazi mwingine anaambia mtoto wake ati sisi wakati wetu hakuna mtu alikuwa anatufuata. Bwana, those times were different. In fact, I remember one time Deputy akasimama kwa assembly Kakamega High School akatuambia that desk has produced pastors, it has produced doctors, it has produced engineers, it has produced thieves, it has produced witch doctors. The next person that desk is producing is you, so decide. Ai, nikaenda nikakaa kwa class, nikaangalia desk yangu. Kufungua desk nikakuta ndani ya desk imeandikwa remember so and so, remember Wanjala, remember Nyongesa, remember Simiyu, eh? Remember Otieno, remember Onyango. Nikasema hawa remember wote wako wapi? Na ukiona mtu anaandika kwa ukuta remember, huyo ni mtu hakuna kitu alifanya. Hello? Hata mimi one time nikaenda kwa library nikakuta anko yangu alisoma Kakamega High School miaka ya zamani, akasema remember Amos Otula, na mimi nikaandika also remember Joseph Otula. When I went back to collect my certificate nilikuta library imepakwa rangi. So what will be remembered is what you do. Hello? Get tired of where you are. Mimi gari ya kwanza nilinunua kwa sababu a colleague alininyima lift. Aliniambia, "Pastor, umezoea vitu ya bure sana." Very sad. Tuko shule, shule ni 3 kilometers away from the tarmac. Those days hatukukuwa na bodaboda. Sasa yeye alikuwa ni mfanyibiashara, alikuwa analima miwa, alikuwa na mashamba ya miwa, akaita taksi. Mimi kusikia napiga simu, nikasema nitanyemelea lift. So mimi na rafiki yangu tukasema wacha tungojee lift. Alipotoka kwa ofisi yake alisema, "I know you people like free things. Leo utapanda taksi, lazima ulipe." Niliambia mwalimu tuliyekuwa naye, "Mwalimu, nataka kichwa yangu inyeshewe mpaka ifunguke kwa sababu nimeokoka, I have fasted, I have prayed. Right now it is time for action." That is how I bought my first car within 6 months. Nilikuwa nimenunua gari hata kama ilikuwa ndogo mpaka una confuse mlango ya mbele na ya nyuma. Saa ingine unaingia nyuma unakuta kuna steering, lakini ilikuwa yangu. Hallelujah. It was very personal. Hello? Kama haujachoka na kitu hauwezi kubadilisha. Nakumbuka wakati kwetu nyumbani hakukuwa na maji, tulikuwa na punda ambaye tulikuwa tunatumia kuenda mtoni kuleta maji, alafu punda akafa. Wakati punda alikufa, mamangu mzazi hakukuwa na pesa ya kununua punda nyingine. Sasa mimi ndio nilikuwa navuta mkokoteni naenda 3 kilometers kuleta maji. Kwa hii maisha ulisoma. Nilichoka na maisha ya, yani imagine wewe ni mwanadamu na una substitute punda. Unafanya kazi ati punda amekufa, you can't buy another one, unafanya kazi ya punda. Mzazi, choka. Na ukichoka utafanya kitu. Hello? Nimekuambia wazee tunapenda kuwa na one pair of shoes, lakini siku itaingiza maji na ikuaibishe kwa wageni, utapitia kwa duka. Kwa sababu umefanya nini? Umechoka na umeaibika. When he went to the farmer, the farmer akamwambia, "I will give you a small test. Bulls. And all you need to do to touch the tail of one of them." That story is online. If you Google, you will get it. Alipoona the first bull, akasema huyu huyu, huyu huyu, huyu huyu. Ah, okay. When the second one came, it was more fierce than the first one. Akaanza kuregret. Nimefika. Mungu umeniona. Nimefika. My guess was right. Kuenda kushika mkia, alikuta ng'ombe huyo wa mwisho dhaifu hakukuwa na mkia. Mwalimu akaangalia details akakuta the girl is 24 years. Akaenda kwa class akasema, "Wengine wenu hapa mnafaa kuwa walimu kama mimi na nyinyi ni wanafunzi." Aliua morali ya huyo mtoto. So form 1 was wasted. Na nikamtoa kwa hiyo. And that even brings me to my next point. For us to excel, avoid negative energy. Unajua negative energy ni you only see negatives. Hello? That is my next. Avoid negative energy and avoid negative vices. Avoid people who tell you you cannot make it. Daudi aliambiwa hautaweza. Hello?
Daudi aliambiwa haiwezekani. Kwa historia hakuna mtu amewahi shinda Goliath. Mtu anaweza kuambia kwa historia huwezi pata airplane kwa hii boma. Listen to me, you can be the first one. Students, are you listening to me? Mimi kwa jamii yetu, the larger Otula family, I was the first one to do a PhD. Why? Mimi I set my goals, na wakati nilinyimwa lift, nilisema nitasoma mpaka niendeshe magari mazuri. Huyo mtu aliniambia asinipatie lift, alinisaidia sana. Alinifungua akili, nikasema nikishamaliza maombi niende nifanye kazi. Hello? Shun negative energy. Negative things, listen to me. Watu wanaweza kukuambia so many things, but at the end of the day ni wewe mzazi utaamua na mtoto wako ya kwamba mtafanya namna gani. Kuna kijana anani challenge. He went to a day school, Kisumu Boys, na akakuwa number 20 in the country. Akaenda University of Nairobi, akapata first class honors, aeronautic engineering. Day school. He was an orphan. Na alikuwa anaona vile mama anauza chapati, anauza vitu, akasema hii pesa ya chapati I must multiply it. Watu wakamwambia so many negative things, he did not take them in. Nilikutana naye on Saturday, alikuwa amekuja kwenye hiyo harusi. Bwana, the guy is good. He works with Kenya Airports Authority. Hata bwana, kumbe nguo inabadilisha watu bwana. Kijana alikuwa amechoka choka bwana, he was in a sharp suit and he was in some very expensive shoes. Na hata aongei, watu wanamuona tu wanamuuliza, "Excuse me sir, do you need help?" Yaani vile anaonekana tu unataka kumsaidia hata kama hataki msaada. Lakini alitoka wapi? Day school. Shun negative energy. And listen to me. For you to succeed in life, whether wewe ni mzazi, whether wewe ni mwalimu, whether wewe ni mwanafunzi, for you to succeed in life, there is a level you will not reach without overcoming negative energy. Ukiwa mtu wa watu walisema, watu waliongea, watu wanafikiria, watu wanaona, my friend, there is nowhere you are going. Hello? Hata tulete maombi hapa ya siku 21. You must choose and say, hii nitasikia ingie kwa sikio ya left itoke right. Hello? Kwa hivyo tukitoka hapa kama wazazi na wanafunzi wetu, nataka kila mmoja afikirie ni nini nitafanya ili nifaulu hata mahali watu hawangeweza kufaulu. And for students, avoid negative vices. Ati huko huko kwa Facebook. Eh? Umechukua jina ati King Kong. Do you know people who use fake names on Facebook wako na shida? Unajua kwa nini? Kuna kitu wanaficha. Hello? This is your time to read. Avoid theft. Avoid drugs. Avoid sexual immorality. Juzi katika kanisa langu tulikuwa na door to door meetings. Nikaenda kwa boma moja nikapata msichana 12 years old, 6 months pregnant. Sasa nikashindwa huyu tutahubiri ama tutalia. She has dropped out of school, amefukuzwa nyumbani kwao, anaishi kwa auntie. Because of bad decisions, because of negative vices. Listen to me, avoid negative voices and negative vices. If we do that, we will swing to action and things will be okay. If I were to talk about vision, ingenichukua muda. Jaribu kulenga unaenda wapi. Kama wewe ni mwanafunzi, jiulize ninaelekea alama gani? Kama wewe ni mzazi, jaribu kuwa na maono ya kwamba mtoto wangu huyu ninaomba Mungu na ninafanya kazi afike mahali fulani. Yesu akafundisha wanafunzi wake akawaambia, macho ndio nuru ya mwili, Mathayo 6:22 na 23, ya kwamba hata uombe namna gani na ufikirie namna gani, vile unaona ndio inaleta tofauti. Unaweza kuangalia Bokoli High School na uone this is my stepping stone to a greater height. Unaweza kuangalia Bokoli na uchoke useme mimi hakuna mahali nitaenda. So have a vision, kuwa na maono. Unaona nini? Have a hope.
Hello? Ladies and gentlemen, for us to do this, three important things. Three important things that I want to say here. Let me call it four. Number one, decide. Hello? Decide. As a parent, decide. A young lady wanted to get married to a thief. The parents walifanya background check, wakakuta huyu mzee ni mwizi. Wakaita maankos na mapasta wakamuongelesha. Msichana akauliza, mama, sasa kuna kitu naweza sema? Akasema, wachungaji, anko na dadi, asanteni sana. Mumemaliza? Ati ndio tumemaliza. Akasema nimeenda kuolewa. Why? Alikuwa ameamua. So anything unasema offside. Let me tell you, if you decide to excel, hakuna mtu atakuzuia. Number two, plan. There is no destination without a road. Panga ya kwamba huyu mtoto wangu wa form 1, by form 2 I want this. Kama we ni form 4, this is the month of August, starting tomorrow. Jiambie what you have a plan. Number 3, work. And by the way, there is no substitute to work. Let me turn to students. Students, did you know that if you don't work today, hello, you will be forced to work more tomorrow for little money? And I think the last time I was here, I gave an example that wakati nilikuwa, many people are living in ignorance. But there is a lot happening in our families and our homes. Mtoto hata anapita mtihani akimaliza university anachanganyikiwa kwa sababu ya ushirikina, uchawi na nini. So pray for your child. Pray for your parents. Wanafunzi mnanisikia? Pray for your teachers. Hello? Otherwise, I want to finish by saying you can excel where others have failed. You only need to decide and think about the things I've said. God bless you. Have a blessed time as you go for holiday. Amen.
Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakupa sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu. Tumefika tamati ya mkutano huu wa AGM, tunasema ni asante. Asante kwa kila mzazi, asante kwa kila mmoja ambaye amekuja katika mkutano huu. Namuombea siku ya leo, mfunike na damu ya Yesu. Kuna wale wanaenda sehemu mbalimbali, kuna wale wanaenda Nairobi, kuna wale wanaenda Eldoret, katika sehemu nyingi. Baba wa mbinguni, wapatie safe journey. Wakifika salama, tutalitukuza jina lako. Tumeongelea mambo mengi hapa Bwana. Tunaomba ya kwamba Mungu tusaidie, kama wazazi tusaidie. Fungua milango za mbinguni, tunyeshe mvua ya baraka, ili mfalme tunapoingia kwa shule next term tupate pesa ya kuleta katika shule, maana ni Mungu. Tunakushukuru maana tunayaweza mambo yote kwake wewe ututiaye nguvu. Neema yako itutawale, maana wewe ni Bwana. Tunakamata kila ngome za shetani, kila uovu wa shetani, the spirit of misunderstandings, discouragements, demonic powers, satanic powers, tunazinyamazisha katika jina la Yesu. Kwa damu ya msalaba, damu ya Yesu Kristo ifunike kila mmoja, maana wewe ni Mungu. Ninakushukuru kwa wazazi wetu, ninakushukuru kwa wanafunzi. Jehova Mungu, mwana wa Mungu, naomba siku ya leo ukanene yaliyo mema juu ya maisha yao. Ninakushukuru hata kwa principal na shule na board members pamoja.
Zote katika jina la Yesu Kristo, shetani apate kushindwa. Kila wachawi wa maeneo na miinuko zao tunazinyamazisha katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo ifunike hii shule. Tunafunika hii shule na damu yako. Ndio tunaomba tu rehema zako Mungu wetu, tunaomba tu mkono wako katika shule hii. Tenda mema, maana wewe ni mwema. Tunapotoka Bwana tufike salama. Watoto wetu wanapoenda, Mungu wape hekima za mbinguni, hata wakasome zaidi mahali wamesoma, maana wewe ni Bwana. Kuna wale tumepatia zawadi ambao wanaenda university. Mungu wa mbinguni, fungua njia za wazazi wao, hawa watoto waende shule wasome, maana wewe ni Mungu. Kuna wale wamejitoa kwa ajili ya kusaidia shule hii. Mungu wa mbinguni waguze, wabariki Jehova, maana wewe ni Mungu. Asante maana unaenda kutenda yaliyo makuu. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.